Yes, bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Biomedia Channel popote pale ambako unaendelea kutazama na kufuatilia taarifa mbalimbali. Jina langu mimi kama kawaida ni Official Rosdy, ukiniita hivyo inakuwa kinyamwezi sana, na leo niko na story ambako Mange ashushiwa kichambo na Watanzania wapenda amani baada ya kutuma ujumbe kwa Trump aivamie Tanzania kama Venezuela. Naam. Huyu ni mwanaharakati maarufu kabisa wa Kitanzania ambaye anaishi nchini Marekani. Mwanadada Mange Kimambi anatoa wito wa wazi kabisa kwa rais wa Marekani Donald Trump akitaka serikali ya nchi hiyo kuingilia kati na kumuondoa madarakani aliyepo Rais Samia Suluhu Hassan. Na katika mfululizo wa jumbe ambazo alizichapisha kupitia ukurasa wake wa X zamani kama Twitter, Bana Mange Kimambi amefananisha hali ya kisiasa ya Tanzania na ile ile ya Venezuela, akidai kuwa hatua kama hiyo itamfanya Rais Trump kuchukuliwa kama shujaa barani Afrika. Bana, madai ya mauaji ya ukandamizaji, mwanaharakati huyo ametoa madai mazito kabisa akihusisha matukio yote ya tarehe 29 mwezi Oktoba 2025 ambapo amedai kuwa serikali ya Tanzania ilifunga huduma za internet pamoja na umeme kwa saa 72. Kimambi anadai kuwa katika kipindi hicho operesheni za usalama zilisababisha vifo vya zaidi ya Watanzania 10,000. Waandamanaji waliingia mitaani na kukutana na risasi za moto, hata wale waliokuwa majumbani mwao hawakuwa salama. Maandamano yalizimwa kwa nguvu na hofu kutanda nchi nzima, alieleza Kimambi kupitia ukurasa wake wa X zamani kama Twitter. Hoja hiyo pia, mtazamaji, ya kuingilia kati kwa mwanaharakati akijibu wakosoaji wanaopinga mataifa ya nje kuingilia masuala ya ndani ya Tanzania, Kimambi amehoji idadi ya vifo vilivyo anavyohitajika ili dunia ichukue hatua. Cha kwanza, idadi ya vifo amehoji kama ni lazima vifo vifike 50,000 au 100,000 ndipo uingilie kati uhesabiwe kuwa wa haki. Lakini suala la pili, suala la mafuta, amepinga hoja kuwa Marekani huingilia kati nchi zenye mafuta pekee kama Venezuela, akisisitiza kuwa sababu kuu ya kuondolewa kwa viongozi kama Nicolas Maduro ni kukataliwa na wananchi wanaoonewa. Lakini pia mgogoro na kampuni ya Meta, mbali na ombi la kisiasa, Kimambi amemwomba Rais Trump kutumia ushawishi wake kwa mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Meta Mark Zuckerberg ili kurejesha akaunti zake za Instagram lakini pia Facebook pamoja na WhatsApp. Akaunti hizo ziliondolewa takribani wiki nne zilizopita, jambo ambalo Mange Kimambi alilitaja kama shinikizo kutoka kwa serikali ya Tanzania, lakini pia amekosoa ukiritimba wa kampuni ya teknolojia akisema si sawa kwa kampuni moja kumiliki majukwaa mengi kiasi cha kuweza kumziba mtu mdomo kwenye nyanja zote kwa saa moja tu. Sasa baada ya hayo yote, Mange Kimambi kutuma ujumbe huo kwa Rais Trump ambao umewaacha midomo wazi wadau mbalimbali wa siasa ndani na nje ya Tanzania. Wapo Watanzania wapenda amani mitandaoni ambao wameonyesha kuchukizwa na kitendo cha mwanaharakati huyo kuonekana kwamba amekuwa akizidi sana kuifatafata Tanzania licha ya Tanzania kumpotezea. Sasa kwa sababu hii sio mara ya kwanza, mara kadhaa pia tumemwona amekuwa akitumia ama akimtumia ujumbe Rais Trump, lengo lilikuwa ni kuvuruga amani ya nchi ya Tanzania. So Tanzania wenye kupenda amani katika mitandao ya kijamii wamezidi kuumizwa na namna ambavyo Mange amekuwa akiisakama sana Tanzania mara kadhaa. Amekuwa akitumia nguvu kubwa sana ili kuchochea maandamano, kufanya kila analolijua yeye ili kuvuruga amani, lakini watu bana wamezidi kumpinga, lakini pia naye anazidi kuhakikisha kwamba anafikisha Tanzania kule ambako yeye anataka. Kisa na mkasa inaonekana kwamba kwa sababu yeye anaishi nchini Marekani. Sasa nini kinachomuuma pengine mwanadada Mange Kimambi, wengi wamekuwa wakitaka kujua katika taifa la Tanzania ambalo hata haishi. So kwa kweli imekuwa ikiwaumiza wengi sana na wamekuwa hawafurahishwi na haya ambayo Mange anayafanya kwa taifa la Tanzania. Hizi zimekuwa ni kauli ya baadhi ya Watanzania ambao tumeweza kuziangazia katika upande wa X zamani kama Twitter wa mwanadada Mange Kimambi katika kutoa jumbe zao mara tu baada ya mwanadada Mange Kimambi kutuma ujumbe kwa Rais Trump, rais wa Marekani, ili kuweza kumwondoa Rais aliyepo nchini Tanzania Samia Suluhu Hassan madarakani kama ambavyo amefanya kwa rais wa Venezuela. Nini maoni yako pengine mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Biomedia? Unadhani kwa nini Mange amekuwa akisakama sana Tanzania? Unaweza kuandika maoni yako moja kwa moja kwenye comment section, na baada ya hapo tutaweza kupitia kwa wakati mwingine. Jina langu ni Official Rose D. Uwe na wakati mwema. Update ni nyingi sana, endelea kutazama Biomedia kwa wakati mwingine.